Kupambana na wahalifu. Tukiachana na hayo, tuelekee kule katika jamii ya Maa ambapo wazee wa jamii ya Kimasai wameandikisha hatua muhimu na ya kihistoria katika vita dhidi ya ukeketaji kwa pamoja, wakitoa tamko la kukemea ukeketaji kufuatia mchakato mrefu na mgumu wa ushirikishwaji wa jamii. Tukio hilo linaashiria hatua muhimu katika mapambano dhidi ya ukeketaji katika jamii ya Wamasai, linaloashiria mabadiliko chanya kuelekea kulinda afya, elimu na mustakabali wa mtoto wa kike katika jamii ya Maasai. Catherine Imuraget alihudhuria hafla hii na kuandaa makala yafuatayo.
Airuko yiok. Enkai. Ele kerreti likitonyorraitie.
Sauti zenye uthabiti lakini nzito
Enkai. Tamayiana meitubulu.
zikatanda hewani kwa mpigo kama ahadi iliyochelewa kwa muda mrefu. Wazee wa Kimasai walikemea hadharani ukeketaji wa wanawake na kuashiria mabadiliko makubwa katika jamii ambayo kwa muda mrefu mila imekuwa ikizungumza kwa nguvu kuliko upinzani. Hili halikuwa tukio la kawaida, bali lilikuwa hatua ya kihistoria.
Irkankere te Dallas.
Kwa vizazi vingi, ukeketaji ulikuwa umefumwa katika taratibu za kupitia hatua za maisha, ukitekelezwa kwa ukimya na kuhalalishwa na desturi. Leo hii walinzi wa utamaduni wakawa mstari wa mbele. Bila kusita, walisimama mbele ya wanawake, wasichana na vijana
Tiaki enchom irkenya. Ai. Tiaki eruko ele kerreti. Ai. Naa irukoki yiok pooki toki.
na kutamka kwa uwazi jambo ambalo halijawahi kusemwa hadharani.
Enkai. Enkai.
Lakini nyuma ya yote haya wapo waathiriwa, wanawake ambao maisha yao yaliundwa na maumivu ya kukeketwa. Mmoja wao ni mama wa watoto watatu mwenye sauti ya upole, Naomi Kolian, anayesimulia jinsi ukeketaji ulivyonyakua ndoto yake.
Nilipitia ukeketaji katika umri mdogo ambayo iliniaffect, iliniathiri. Naweza sema kiafya, kwa sababu mimi nilikuwa napenda michezo, kukimbia, kucheza soka, lakini baada ya ukeketaji sikuweza kukimbia maana niliathirika. Pia wakati nilijoin high school nilitengwa sana na wenzangu, nikaboeka. Alafu baada ya high school ilibidi nioleke mapema by force.
Sawia na simulizi yake ni Lilian Saruni aliyenusurika pia. Aliozwa akiwa katika umri mdogo na mzee wa karibu miaka 100, akiwa mke wa 10.
Bado roho yangu inalia. Na jambo lingine ni kulea watoto wangu kwa hiyo maisha ya ugumu kabisa. Maisha ya ukeketaji si rahisi, kwa sababu mimi ni kuolewa kwangu, nimeolewa kwa familia ya wamama wengi. Hawa wamama hawako safe.
Ushuhuda wao ulikuwa mbichi na usiochujwa, haukunong'onezwa tena, bali ulisikika kwa sauti wazi mbele ya wazee waliowahi kulishikilia zoea hilo. Ukeketaji ulihusishwa kwa karibu na ndoa za mapema na za kulazimishwa katika jamii hii. Kwa muda mrefu umehalalishwa kama hitaji la mwanamke. Hata hivyo, simulizi za walionusurika ziliweka wazi athari zake, kiwewe cha kisaikolojia na utoto ulioibiwa.
FGM is a precursor to child marriage. So if we end FGM in our communities, then we are going to reduce the numbers of girls who get married before the age of 18. And we know that if girls are not saved from child marriage, then we will not be able to have empowered women in the future. And that is why today we are here to say that us as survivors of FGM, FGM ends with us.
And our daughters will never face the knife like we did. They will never face the blade like we did. They will never go through the pain and trauma that we went through. And they will never experience the pain that we experienced as their mothers.
FGM is a violation, it's not a rite of passage, and it's not a cultural practice, but it's an arm to women and girls, and that they should let girls be, because girls and women are the ones that are carrying the heaviest burden and the pain of FGM.
Kwa sauti ya umoja, wazee hao walitangaza dhamira yao ya kukomesha ukeketaji katika jamii zao, kuwalinda wasichana dhidi ya ndoa za utotoni na kuunga mkono taratibu mbadala za kupitisha utamaduni unaoheshimu bila kuleta madhara.
Declaration ambayo tumefanya leo si ya kuacha mila yetu, ni declaration ambayo tunaacha ukeketaji ya wasichana na kuoa wasichana wakiwa wadogo. Tumekuwa na mambo manne ambayo tulifanya declaration leo. Moja, tumekubali leo kama viongozi wa mila wale wasichana wetu ambao wamekeketwa tumewabariki, wale ambao hawajakeketwa tumewabariki, lakini pia tumesema ikwame mahali imefikia. Tumeamua pia kupatia baraka wasichana wetu. Mara mingi wasichana ambao hawajakeketwa wamekuwa wakikosa baraka ya jamii. Kwa sababu gani? Tukiwa na ile sherehe ya manyata ambayo tunafanya, msichana mwenye hajakeketwa haezi kanyanga pale.
Kwa waathiriwa wengi, tamko hilo halikufuta walioyapitia, lakini angalau limeleta mwamko mpya kwa vizazi vyao.
We are now sure that we're going to live in a world free from FGM, free from all forms of violence, and a world where we can express our rights and our views without fear of being opposed by anyone.
Kitu imebaki kwenye the stakeholders and the government na anti-FGM na kila mtu. Sasa tokeni kwenye boardroom zenu, tokeni kwenye maofisi, twende tupeleke ujumbe sasa, kwa sababu ni ujumbe tu tunapeleka.
Kuhamasisha wazee haikuwa rahisi, kwani ukeketaji kwa vizazi umekita mizizi katika mila za kitamaduni na kusimamiwa na uongozi wa jamii. Majadiliano ya awali yalikabiliwa na upinzani na hofu kwamba kuacha nia hiyo kungeharibu utambulisho wa Maasai. Juhudi za kuwashawishi zilichukua miezi na hata miaka ya mazungumzo, ikihusisha mabaraza, mikutano ya moja kwa moja na wazee, viongozi wa kidini, vikundi vya wanawake na vijana.
When we started engaging the elders in 2021, we also had another engagement in 2023 with them. And our last engagement was in 2025, when we recently now decided that we are going to have the declaration. So the elders have been part of the community. They have seen the challenges that women face, especially young girls, when they are faced to drop out of school so that they can be married. So we are really grateful that the elders today have come and have held our hand and have ended, and they have brought an end to FGM. And today it means that FGM is now culturally prohibited in the Maasai community.
Ukeketaji unarejelea taratibu zote zinazohusisha uondoaji sehemu au jumla wa sehemu ya siri ya nje ya mwanamke au jeraha lingine kwa viungo vya uzazi vya mwanamke kwa sababu zisizo za kimatibabu. Nchini Kenya, takriban wasichana na wanawake milioni 4 wamekeketwa kwa ujumla. Asilimia 21 ya wasichana na wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa ukeketaji, kulingana na utafiti wa demografia na afya nchini wa mwaka 2022. Ukeketaji ulipungua kutoka asilimia 21 mwaka 2014 hadi asilimia 15 mwaka 2022. Jua lilipotua, mkusanyiko ukatawanyika pia, ingawa uzito wa siku ukakawia. Mabadiliko katika jamii zilizokita mizizi katika mila miaka na mikaka. Historia ambayo imeandikishwa kwa ujasiri. Catherine Imuraget, KTN.